Assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad innaka Hamidum Majid. Sheikh Ruhani Tanzania Nurdin Hassan Kitarambo Ridhwani. Waliyom nataalam kaifia sanaati alhabri arrauhani, jinsi ya kutengeneza wino wa kiruhani. Sawa, eh? Vitabu vingi vinasema au vitu vingi katika masala ya elimu za kiruhani panasema kwamba uktub bihabri rauhani, andika kwa wino wa kiruhani, si ndio eh? Tumeweza kusikia hivyo, sawa. Sasa habru rauhani, ule wino wa kiruhani huwa unatengenezwa, na leo ndio tunajifunza jinsi ya kutengeneza wino wa kiruhani. Maana mara nyingi unaambiwa andika tarasimu hii kwa kutumia wino wa kiruhani, si ndio eh? Tunasemaga ni mafuta ya miski, maji ya waridi na nini sijui zafarani. Basi unachukua ile food coloring unaandikia. Ukienda dukani ukwambia naombeni zafarani, wanakupa nini? Wanakupa food coloring, rangi ya chakula, sawa. Hii rangi unaweza kuchukua tu ukatia katika ubwabwa ukaukausha, sawa, ikatokea kitu ukatokea ubwabwa ambao una rangi, ikatokea biliani, chochote gani ile ni food coloring, sio wino wa kiruhani ule, sawa. Kwa hiyo tutajifunza leo jinsi ya kutengeneza wino wa kiruhani. Sasa watu wamezoea kwamba eti ile ya dukani zafarani ile ndio zafarani ya kiruhani, ile sio. Ile ni rangi ya chakula. Umekubali, alhamdulillah, umekataa, ndivyo ulivyozoea, basi haulaumiwi. Kwa kuwa tokea mdogo unaona mtu anaandikia wino wa kiruhani atumia ile, sawa. Kwa hiyo huwezi ukalaumiwa. Ila kazi zako zisipotiki, zisipofanikiwa usimlaumu mtu, sawa. Haya, awalan tasrif al-ummar. Kwanza unasarfu maumar. Kwa sarfu al-ummar unayojua wewe kulingana na kazi yako unayoifanya, sawa. Maana kuna baadhi ya kazi zinahitaji sarfu al-ummar maalumu, sawa. Kuna baadhi ya kazi zinahitaji tu sarfu al-ummar ya kawaida, na kuna baadhi ya kazi zinahitaji sarfu al-ummar, sawa, almakan almutanajas au alhammam au almarahid, sawa. Kuna baadhi ya kazi inabidi usarfu al-ummar kwa sarfu al-ummar ya chooni au sarfu al-ummar ya sehemu ya mutanajis, sawa. Kwa hiyo au sarfu al-ummar ya bafuni. Kwa hiyo ile inatumia maalumu ya bakhin bakhin sijui nini abikum ibilisi, tuache. Kwa hiyo kwanza vyovyote vile utengeneze wino wa kiruhani ambao utautumia kwa mabilisi au utautumia kwa waumini, basi huu ndio habru arrauhani, huu ndio wino wa kiruhani ambao utaujenga hivi, sawa. Kwanza tasarrufu al-ummar, sawa. Athani, jambo la pili, tashra fi sanaa, utaanza kutengeneza wahia thalathatu ashia, na utatengeneza wino kwa vitu vitatu. Awala ma wardi, kwanza maji ya waridi. Utachukua maji ya waridi, maji ya waridi, sawa. Chukua maji ya waridi, chukua ile ambayo inakuwa katika chupa nyeupe na chupa yake ni chupa madhubuti, kama vile chupa ya soda masalani, chupa ya kioo. Uchukue ile maji ya waridi ambayo yameandikwa mau wardi, yameandikwa Kiswahili mau wardi, yale sio maji ya waridi, yale maji tu wengine. Chukua marashi rozi, yale ndio maji ya waridi, sawa. Utachukua yale. La pili utachukua dakaiku zafarani, utachukua zafarani ya unga, sio zafarani ile ambayo tumeizoea, ile zafarani ambayo ipo maduka ya asili, ile rangi ya chakula iwe njano iwe nyekundu, lakini ile ni rangi ya chakula, ile sio zafarani, sawa. Utachukua dakaiku zafarani, utachukua zafarani nini? Zafarani ya unga. Imekosekana basi chukua ile ile. Thali cha tatu, dakaikul misk, utachukua miski ya mawe. Dakaikul misk, utachukua miski ya mawe au miski ya chenga chenga, sio ile miski ya maji tuliyoizoea, sawa. Utachukua nini? Vitu vitatu, sawa. Maji ya waridi, utachukua zafarani ya unga, utachukua na miski ya mawe, sawa. Taakhudhuha biqadari alhaja, utachukua hivyo vitu kwa kadiri ya haja yako, ni kadiri ya wingi wa wino ambao wewe unahitaji utengeneze wino wako kadiri ya wingi wako. Unachukua kwa kadri ya uwezo wako au kwa kadri ya mahitaji yako wewe. Tadhaul maa lilwardi bikadari alhaja, utatia maji yale ya waridi kwa kiasi wewe unachohitaji. Thumma dakaiki zafaran, kisha utatia chenga chenga zafarani kule juu la yani dakaiki zafarani, sawa, chenga chenga za zafarani. Watuharikuha jayida, kisha unatikisa vizuri ili changanyike. Thumma dakaikul miski, kisha utachukua yale mawe ya miski, yale mawe ya miski utayaponda ponda, atakuwa unga, sawa, afu utachanganya umo umo, sawa. Wa yustahsanu an tabqiya ala tilka alhala muda 4 saat, utatikisa utachanganya vizuri, sawa. Kisha ni vizuri zaidi baada ya kutikisa uache kwa muda masaa kama 4 hivi, itakhtalitu kamila, ili uchanganyike vizuri, sawa. Wa yuktasabu alma'u lilwardi rih almiski jayida, sawa. Wa yaktasibu alma'u lilwardi rih almiski jayida, na ili yale maji ya waridi yale na miski changanyike vizuri, sawa. Tayari hapo ukishatengeneza tayari huo wino hapo, bado kuna step ya tatu, ya nne na ya tano, sawa. Step ya tatu utakuja tasfiyatul alhabri jayida min adaqaiki, utachuja huo wino wako vizuri kwenye kichujio ili uondoe hizo chenga chenga za farani, chenga chenga za miski ziondoke, yabakie maji matupu, sawa. Arabiu, step ya tano, alkhitmatu, utamalizia wino wako sasa, sawa. Wa hiya qira'atu surati al-inshirah thalatha marat, utasoma surati an-nashrah mara tatu, wa surati al-fath maratan wahida, na baada hapo utasoma surati al-fath mara moja. Surati al-fath, sawa, sio surati al-Fatiha, sio alhamdu, surati al-fath ambayo nasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfiraka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara, ile sura ile, sawa. Watahfadhu habruka tamma wa kamula, sawa. Baada hapo wino wako utauhifadhi kwa na kazi yako, sawa, utanani, sawa, utaendelea hiyo jambo la alkhamis, watu wa tano sio muhimu sana, chana nayo, sawa. Na pia waustahabu an tubakhira bidhiraihatin zakia wakati sanaa, na pia kuna pendezeshwa wakati wa kutengeneza wino basi uweke manukato mazuri au uweke harufu nzuri au bukhuri zile uchome muda ule watengeneza ule wino wako ule, sawa, mpaka unamaliza kazi yako hiyo. Huo ndio wino wa kiruhani ambao sasa utakapokwenda kuchorachora mambo yako, kuchorachora haya hadisi, talasimu, vinyambolelo, vitakuwa wale maruhani wanavifata kwa sababu umetengeneza wanavyojua wao, sio food coloring zilizozoea. Haya, tusongee. Dumtum fi khairi wa fi amanillah, barakallahu fikum wa alaikum.